Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Tumewaita hapa kwenye mkutano huu ambao naamini utakuwa mfupi sana kuwajuza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Jambo la kwanza, jana tumetangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la wiki ya wananchi ambayo tumesema itakuwa ni Agosti 4 2024 na itakuwa ni siku ya Jumapili. Tarehe 4 ndiyo kilele cha wiki ya wananchi, na tunafahamu wiki ya wananchi ni mkusanyiko wa matukio ambayo yanafanyika kwa wiki nzima. Kwa hiyo tarehe 4 ndiyo kilele chake pale Benjamin Mkapa Stadium. Watu walikuwa wanauliza kwamba tarehe 4 ndio tunaanza alafu tunaenda kwenye kilele au vipi? Tarehe 4 ndio kilele. Tutakuja kuwatangazia uzinduzi. Mwaka jana tulizindua wiki ya wananchi tukiwa Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Mwaka huu tutawatangazia tena tunakwenda kuzindua wapi, eneo gani uzinduzi wake. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia activation zote za wiki nzima kuielekea tarehe 4 ambayo ndio siku ya kilele. Kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ambao wako kutoka sehemu mbalimbali duniani wakiwa wanajiandaa kuja kwa ajili ya tamasha hili, wanatakiwa wajue kilele ni siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Jambo la pili ambalo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari ni huduma mpya ambayo Young Africans tunakwenda kuizindua siku ya leo. Ni huduma ambayo itakwenda kumrahisishia zaidi mwanachama na mshabiki wetu kupata habari za klabu yetu. Mpaka sasa hivi tunavyo vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo app kwa maana ya Yanga app, tunayo Yanga TV kule YouTube, lakini pia tunazo platform zetu za mitandao ya kijamii ambazo huwa zinatoa taarifa. Lakini kwa hizi taarifa za exclusive hizi mara nyingi huwa tunazitumia kuzitoa kwenye application yetu ya Yanga app, na wanachama wamekuwa wakilipia shilingi 2000 kwa ajili ya kupata taarifa hizi. Lakini tunafahamu kuna kundi kubwa la mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans hawajaweza bado kumiliki hizi simu za kisasa, bado wanatumia simu zile za kubonyeza bonyeza, hawajaweza kumiliki hizi simu za kisasa. Ni kundi kubwa sana la Watanzania ambalo tumesema safari hii tuangalie namna gani tutaligusa na wao waweze kuwa wanufaika wa kupata habari hizi za kwanza za matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa klabu yao. Kwa leo tunakwenda kuzindua tena kitu kinaitwa Yanga Habari. Hii Yanga Habari utaipata kwa njia ya ujumbe wa kawaida, SMS ya kawaida. Ukisubscribe hapo unapata taarifa yako ya kwanza ukiwa na simu yako. Sasa hapo haijalishi una simu ya kubonyeza, una Nokia gani, sijui una nini na nini, ukiwa na simu yoyote, hata hizi simu janja, unaweza kupata taarifa yako ya kwanza. Alafu ukishakuwa na hii simu janja hii sasa, kwa maana ya smartphone, utapata linki ambayo itakupeleka kwenye application. Lakini wale ambao hawana hizi, watumia tu simu ya kawaida, utapata nafasi ya kupewa taarifa wa kwanza na Yanga Habari. Yanga Habari inafanyaje kazi? Hapa naomba wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans mnisikilize kwa makini, kwa sababu jana tulivyotangaza taarifa ya kwanza ya maboresho ya kikosi chetu kwa kumtangaza Clatous Chota Chama asubuhi, watu ni kama waliamka hivi alafu taarifa wakawa wanapigiana simu, ingia kwenye peji ya Yanga, ingia kwenye peji ya Yanga. Tunataka sasa hivi pale pale ulipo na simu yako hiyo hiyo unapokea notification na unapata taarifa kwamba Yanga imemchukua tena mchezaji fulani, Yanga imemuongeza mkataba mchezaji fulani, Yanga imemrelease mchezaji fulani. Lakini pia sio taarifa tu za usajili, taarifa zote za shughuli zote za club tutakuwa tunakupatia hapo kwenye Yanga Habari. Kwa mfano, sasa hivi najua kiu cha watu wengi pia ni kutaka kusikia kuhusu kambi ya Young Africans ya msimu huu. Kambi inawekwa lini? Wachezaji wanaripoti lini kambini? Na kambi itawekwa wapi? Haya ni maswali matatu ambayo tumekuwa tukiulizwa sana na hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa na shauku kutaka kuyajua. Yanga inaripoti lini? Kambi yao itaanza lini na kambi yao itakuwa wapi? Sasa kupitia Yanga Habari ambayo tunaizindua leo, majibu yote haya yatapatikana pale. Utakuwa wa kwanza kujua.
Bwana Yanga wanaingia kambini tarehe fulani. Simple message unaipata kwenye simu yako, tunakuwa karibu na wewe mwanachama wetu. Yanga wachezaji wamesharipoti kambini, kambi itawekwa sehemu fulani, kambi itafanyika siku fulani. Hizo ni taarifa ambazo utazipata pia kupitia Yanga Habari. Kwa hiyo tukiwa tunasafiri sasa, tukikwambia kwamba timu inaondoka sasa hivi, tunakuwekea linki pale, unabonyeza kama una smartphone sasa unakwenda kwenye application kuona hizo picha na kila kitu. Hata kwenye masuala ya utambulisho tutakwambia Clatous Chota Chama amesaini Young Africans kwa muda fulani. Kwenda kuona taarifa zake zaidi za picha, kama kuna video, ndio link itakupeleka kwenda kupata taarifa hizo. Kwa hiyo rasmi leo tunakwenda kuzindua Yanga Habari kwa ajili ya kutanua wigo wa habari zetu kuwafikia wanachama na mashabiki wetu wengi ambao wanafuatilia kwa ukubwa sana habari zetu. Yanga Habari tunasema ni kupata habari za Yanga kiganjani mwako. Ukiwa na simu yako yoyote ile unapata habari za Young Africans. Na Yanga Habari gharama zake zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna gharama za kulipia habari kwa wiki na kuna gharama za kulipia habari kwa mwezi. Gharama za kulipia habari kwa wiki ni shilingi 500 na gharama za kupata habari za Yanga ni shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa wiki ni shilingi 500, kwa mwezi ni shilingi 2000. Na huku tunarudia kusema sio tu habari, ni exclusive, yani unakuwa wa kwanza kujuzwa taarifa mpya ya klabu yako. Taarifa hizi ambazo nani kina nani nyie mmeibuka sasa hivi, nani mnajiita Fabrizio sio nani, mnamsajili mtu, mnamvua jezi, mnamvalisha, kesho tena kaenda huku, kesho kawa huku, kesho karudisha hela, kesho kafanyaje, kesho bosi kafanyaje. Kwenye Yanga Habari hakuna hayo mambo. Utapata taarifa sahihi, exclusive one, kwa wakati. Tap! Bwana Yanga imepiga pigo jingine. Pap, unapata, unamjua ni mtu fulani. Kwa hiyo sasa hapo ukishaipata hiyo, wewe kama mwana Yanga ukiamka kama asubuhi kama jana, ukienda kwenye kijio cha magazeti kubishana, unabishana ukiwa na taarifa sahihi ambayo umeipata kwenye simu yako, simu yako yote ile. Gharama ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi kupata gharama za Yanga. Sasa ili ujiunge na Yanga Habari, tunayo kodi hapa ya kijanja kabisa ambayo wewe ambao unanitazama sasa hivi unanisikiliza, naomba uchukue peni na karatasi uweze kuiandika. Hii ndio kodi ya kijanja ya kuweza kupata habari exclusive za Young Africans. Ni kodi ya kijanja kwa sababu itakufanya uwe wa kwanza kujua habari za klabu yako. Kodi yetu ni hii, ni nyota 149 nyota 40 reli. Narudia, nyota 149 nyota 40 reli. Ukiweka hiyo kodi yetu ya kijanja inakupeleka kwenye kuchagua. Yaani ukiweka tu pap itakuletea pale kitu kinaitwa Yanga Habari. Ukiweka tu hiyo kodi utapata Yanga Habari. Ukiweka Yanga Habari unachagua hiyo namba 1 Yanga Habari, itakupeleka sasa kwenye kuchagua hivyo vifurushi ambavyo nimesema viko viwili. Vifurushi vya wiki 500, vifurushi vya mwezi ni shilingi 2000. Baada ya hapo ukishabonyeza kuchagua cha wiki cha mwezi, na ninakushauri chukua cha mwezi kwa sababu cha wiki hamu itakuwa haikati. Chukua cha mwezi kabisa tumalizane. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri ambayo unaitumia kwenye mtandao wako wa simu wowote ule. Ukishaweka namba ya siri unathibitisha, unakuwa tayari umejiunga kwenye Yanga Habari. Cha muhimu na cha kuzingatia, ili uweze kutumia kodi hii ya kijanja ambayo nimeitoa, hakikisha kwenye simu yako unalo salio linaloanzia shilingi 100. Yaani hii ni muhimu sana muelewe. Yaani salio la, sio salio la miamala kule, salio la kawaida, yaani vocha uwe nayo inayoanzia shilingi 100 ili uweze kuingia kwenye kodi hii ya kijanja. Naomba nirudie kidogo haya maelezo. Kodi ya kijanja ni 149 nyota 40 reli. Nyota 149 nyota 40 reli. Ukishaingia hapo unaletewa namba 1 ambayo ni Yanga Habari. Unabonyeza Yanga Habari, unakwenda kuchagua kifurushi ambayo utakuta ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi. Unachagua, ukishaanza kuchagua unaingiza namba yako ya siri, unakuwa umejiunga Yanga Habari. Rahisi kabisa, yani very very simple, wala haina complication. Ni wewe kuijua kodi ya kijanja ukaiandika ukaingia. Lakini nakusisitiza kwamba Ili uweze kuipata hii kodi ya kijanja, hakikisha kwenye simu yako, mtandao wako wote wa simu unaotumia uwe na vocha inayoanzia shilingi 100 uweze kuaccess Yanga Habari. Leo asubuhi tulikuwa tupige pigo lingine leo, lakini tukasema acha wanachama wetu, mashabiki wetu wajiunge na wawe wa kwanza kupata hizi habari. Kwa hiyo tumeshift gia hapa asubuhi, tunapeleka gia jioni. Kwa hiyo siku leo tutapiga pigo lingine, pigo ambalo kwa wewe mwanachama na mshabiki wa Yanga ni raha na ni burudani kuwa wa kwanza kulijua. Yaani usisubiri usimuliwe. Pale pale kwenye simu yako notification inaingia tap, unakuwa umeshajua. Ukishajua kama kuna unatumia simu za smartphone, unaona link, unakwenda kwenye application, unakwenda kushuhudia mapicha, unakwenda kushuhudia mavideo ya utambulisho wa huyo mchezaji au kama kuna habari ambayo inaendelea. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mambo makubwa mawili ambayo nimesema niwaite, niwajuze na nyie mkauhabarishe umma kwamba asubuhi ya leo tumepoza kwa sababu tunazindua hii product mpya, na natamani wanachama wetu wote kwa namba yao waweze kupata habari hizi haraka na rahisi kwenye kiganja chao. Nakaribisha maswali kama yapo, kama hayapo